Na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, ni vizuri zaidi kutambua kwamba unitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36 hizo kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Kabla ya kuendelea nikukumbushe kwamba jipatie huduma ya Daima Clinic ambayo itaweza kusaidia wewe ambao una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au wewe ambao una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba kama unawahi kufika kileleni au wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa uume unakuwa legelege, au pia kwa wewe mwanamke unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hii itaweza kusaidia kama una tatizo hilo. Tuendelee na somo letu kwamba nyege za mumeo hutolewa na utundu huu, yaani hamu au nyege za mwanaume huwa zinaweza kutolewa kwa utundu huu. Ni vizuri zaidi kwa makini unaweza kufahamu kwamba unaweza kufanyaje hizo kutoa hamu za mumeo wakati unapotaka kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu utundu ambao nitauzungumza wewe mwanamke, ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mumeo au unataka kushiriki tendo la mumeo uweze kufahamu utundu gani ambao unatakiwa kufanya ili mwanaume aweze kupata raha zaidi na kuweza kumtoa nyege ambazo atakuwa nazo. Jambo la kwanza, tambua ishara za mumeo wakati akiwa kwenye nyege au wakati akiwa na nyege. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba ishara za mwanaume zinajionyesha wazi kwa kamba au yaani ishara za mwanaume ambaye ana nyege zinaonekana. Mfano kabisa unaweza kuona suruali imedunda, au pia unaweza kuona wakati yani maana zake nyingi za kufanya tendo la ndoa au anakupapasa, basi utaona, utajua wazi wazi kwamba huyo mumeo ana hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ya kuweza kutambua kwamba huyo mumeo anataka kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo unapoona hiyo ishara, basi ni vizuri zaidi na wewe mwanamke kuonesha kwamba na wewe unahitaji wakati unahitaji kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua ishara za mwanaume ambaye ana nyege. Na pia jambo lingine, tambua sehemu ya mumeo yenye hisia kali. Kila mwanaume ana sehemu ambayo ukimpapasa au ukimshika ni rahisi zaidi kupata hisia zaidi. Kwa hiyo sio kila mwanaume ukimshika katika nyonga anapata hisia zaidi, na pia sio kila mwanaume ukimshika uume ndio anapata hisia zaidi. Lakini kila mwanaume anapata hisia zaidi pale unaponyonya uume au korodani. Lakini pia sio kila mwanaume ukimpapasa katika uti wa mgongo anapata hisia zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua ni sehemu gani ya kuweza kumpapasa mwanaume au mumeo ili aweze kupata hisia zaidi, kwa sababu kila mwanaume ana sehemu ya kuweza kupata hisia zaidi na zaidi au hisia kali. Kwa hiyo unatakiwa kama una mumeo unaishi naye au mpenzi wako, basi ni vizuri zaidi kutambua sehemu gani za mwanaume au sehemu gani ya mwanaume au mumeo ambayo ina hisia zaidi. Na pia jambo lingine, unapokuwa na mumeo kitandani, fanya utundu. Unapokuwa na mume wako kitandani mnapapasana, basi ni vizuri zaidi kuonyesha wewe ni mjuzi zaidi. Sio kwamba yeye ndiye anakupapasa tu, kwa sababu asilimia nyingi ya wanawake wanaamini kwamba wanaume ndio wana jukumu la kuwapapasa wao, lakini sio kweli. Ni vizuri zaidi wewe mwanamke unapokuwa kitandani, ni vyema zaidi kuonyesha utundu wa kuweza kumpapasa mwenza wako, kumnyonya kila sehemu ambayo inahitajika kunyonywa, kumpapasa ili uweze kunogesha penzi lenu na pia uweze kumuondoa nyege mume wako. Na pia jambo lingine, hakikisha unasubiri yeye mwenyewe akojoe. Kuna baadhi ya wanawake wanapochoka basi wanafanya jitihada ya kuweza kumfanya mwanaume aweze kukojoa, au unakuta mwanamke anasema kojoa basi. Fahamu kabisa unakuwa unakosea, huwezi kuondoa nyege za mwanaume kwa kufanya hivyo. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha mwanaume yeye ndiye anakojoa yeye mwenyewe, sio unamlazimisha. Unapomlazimisha nyege zake haziwezi kuisha. Kwa hiyo ni vyema zaidi, na pia usibane uume katika uke wako wewe mwanamke. Kama unataka mwanaume aweze kukojoa haraka, utakuwa hujamtendea haki wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ni kwamba wakati wa tendo sio muda wa kukumbushana ahadi au kuombana ahadi. Ni kweli mwanaume anaweza kuwa amekuahidi ahadi ya kitu fulani, lakini ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapokuwa unashiriki tendo la ndoa hautakiwi kukumbushia ahadi.
Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba utafanya mwanaume akate steam ya kufanya tendo la ndoa na mwisho wa siku hautakuwa umeweza kumsaidia kumaliza nyege zake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa hautakiwi kukumbusha ahadi. Ni baada ya kumaliza ndio utaweza kukumbusha ahadi. Nifikiri umeweza kufahamu kwamba ni hatua gani za kuweza kufanya ili uweze kumwondoa nyege mumeo wakati anapokuwa na hisia za kutaka kushiriki tendo la ndoa. Asante kwa kusikiliza na kunitazama, lakini ni vizuri zaidi nikukumbusha kwamba unaweza kujipatia huduma ya Daima Clinic Tea ambayo itaweza kusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba kama unawahi kukojoa au uume wako unasimama kwa ulegevu, na pia kwa wewe mwanamke ambaye unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hii itaweza kukusaidia kwa kuepukana au kuondokana na hilo tatizo. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Na kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante kwa kusikiliza na kunitazama.